Hakimu wa mahakama ya wilaya ya Kiteto Boniface Liamwike, ambaye pia alikuwa mgeni rasmi kilele cha maadhimisho ya sheria hapa nchini, anasema miongoni mwa haki katika mahakama ni pamoja na kutolewa hukumu.
Ni maalum mahakama ya wilaya pia tulipoingia mwaka 24 tulibakia na mashauri 100, lakini tulipokea mashauri 168, yalisikilizwa mashauri 192 na yakabaki mashauri 76.
Ndani ya wilaya Kiteto hakuna mgogoro wa ardhi ambao una majibu. Yaani kila mgogoro unaofahamu ndani ya wilaya Kiteto kuna kazi inaendelea.
Wakiwasilisha hotuba mbalimbali ikiwemo ya chama cha mawakili Tanzania TLS na ya mwendesha mashtaka wa serikali, hapa wanasema
Utakuwa na mifumo imara ya kisheria na kitaasisi itakayowezesha haki kufikiwa kwa haraka na kwa ufanisi, na kila taasisi inayosimamia haki madai itafanya tathmini ya mipango na mikakati yake ili kuona kama inaendana na kasi ya viwango.
Ni muhimu sana taasisi hizi kila mmoja kutimiza wajibu wake kikamilifu bila kuingilia majukumu ya mwingine na kushirikiana na kuheshimiana.
Nao baadhi ya wananchi wamezungumzia changamoto za kisheria hapa Kiteto, huku wengine wakishauri.
La mashauri yanayokwenda kwa viongozi na yanashindwa kushughulikiwa na mwisho wa siku yanakaa muda mrefu na kupelekwa mahakamani. Haya ndo yale yanayofikia mwisho yanashindwa kumalizika kwa sababu za kutokuelewa kesi ilianzia wapi, imeishia wapi na imeshakuwa ni ya muda mrefu.
Kwa maoni yangu, kwa serikali wangekaa pamoja na wananchi wote, wangekaa na wananchi wote, wafugaji na wakulima, kuweza kulitatua ile haki, ile batili ambayo kwamba ipo, kwamba huyu ndiye mwenye haki apewe haki yake.
Mkulima na mfugaji kwanza hawapendani. Hawapendani na ni tatizo kubwa sana, hawa hawaelewani kwa sababu ya ardhi ya Mwenyezi Mungu.
Toka 2014 hatujalima mashamba yetu. Sasa migogoro imekuwa inaenda kwa hatua mbalimbali na kwenda huku inarudi huku, lakini utatuzi wa kudumu mpaka hii leo tunavyoongea bado wananchi sisi hatujalima kwenye haya mashamba tunayozungumzia.
Mimi ni Mohamed Chumvi, askari wa mwamvuli wa EATV.